Niliwahi kusema mapema tuna operation rejesha mataji Msimbazi. Tunafanya usajili wa kimkakati. Kuna namna tunarudia heshima ndani ya nchi ya miaka minne iliyopotea, kwa maana kwamba kukosa mataji. Na ndio maana kwamba kamati ya usajili imekuwa makini, wakisajili kwa mkakati, wakiona namna ambavyo Simba inarejea kwenye kuchukua mataji ndani ya ligi NBC. Kabla sijataka kuzungumzia usajili kwanza, nichukue nafasi hii nipongeze sana kamati ya habari,
Idara ya habari.
idara ya habari ya klabu ya Simba. Wamesupply sana.
Why?
Ni watu wabunifu, wanafanya kazi katika kiwango kikubwa sana. Leo utaona namna ambavyo utambulishaji wa wachezaji wa klabu ya Simba jinsi ulivyokuwa kwa hali ya juu sana. Kwa lazima tufike mahala tuwapongeze. Nasi sisi Simba wenyewe ndio tuna nafasi ya kuwapongeza vijana wetu ambao tunaamini kwamba wameaminiwa, wanakwenda kufanya kazi kwa ufasaha wa hali ya juu. Tusikae tukafikiria baadhi ya wachambuzi kwenda kuwasifia katika hiki ambacho wanachofanyaje, wanachokifanya. Kwa sababu huwa siku zote nasema baadhi ya wachambuzi huwa hawakubaliani na jambo lolote la Simba pindi endapo Simba anapokwenda kufanya liwe zuri namna gani, kwao hawezi kusifia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya mashabiki wa Simba, tunawapongeza sana kitengo cha habari ya klabu ya Simba. Moja, kwa namna ambavyo situation walioitengeneza walipoanza kusafiri mpaka kukifuata kile kibegi chini ya bahari ambacho kwa maelezo yao ndio kina majina na wao wamekabidhiwa kutoka kwa CEO Madam Zubeda, ambaye yeye amekipokea kile kibegi kutoka kwa kamati ya usajili ya klabu Simba.